Nikiwa naumwa, lakini ilikuwa ni siri yangu na Mungu.
Aha. Yeah.
Aliyenilazimisha hata kuja mahali hapa ni mtoto wangu mzaliwa wa kwanza ambaye alikuwa amekuja tarehe 1.
Mm.
Sasa nilikaa nyumbani muda mrefu siendi kanisani.
Aha.
Siku hiyo akaniambia siendi popote mpaka utakavyotoka uende kwa nabii namba 7.
Aha. Yuko wapi huyu ambaye amekulazimisha?
Ni yule ambaye ulikuwa umemwombea juzi siku ya Alhamisi akarudi Babati.
Leo hayupo. Aha.
Napenda kumshuhudia Mungu.
Mm.
Nilikuwa na matatizo ya uzazi kuanzia mtoto wa tatu.
Kuanzia mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu.
Aha.
Nilijifungulia nyumbani.
Ah.
Sasa sijui changamoto imetokea wapi, maana madaktari walijaribu kuangalia hawajapata tatizo, lakini wananiambia bado una tatizo kwa sababu kuna hali fulani ambayo inatoka kwenye uzazi ambayo sio nzuri.
Aha. Mm.
Nikaja nikabeba mimba ya mtoto wa 4, nikaenda kujifungulia hospitali, wakaniambia tena una matatizo.
Mhm. Mm.
Lakini cha kushangaza, hii matatizo sioni kwamba matatizo yanatokea wapi, lakini mimi naona kabisa kwamba nina shida.
Mm. Yeah.
Basi ilivyokuja hapa siku hiyo tunamalizia kongamano la mkutano wa ndani wa mwisho, nikampa nabii akanigongea muhuri.
Yeah. Ehe. Kwa hiyo ulileta kwenye ile semina ya kugonga muhuri.
Kwanza niliandika, ndio
Ehe. Siku ya mwisho ukaandika mahitaji yako.
kabisa.
Aha.
Nikamwambia Mungu, naomba uniponye ili ugonjwa ambao iko kwenye uzazi ambao sijui chanzo ni nini. Kwa sababu nilianza hata kuingiza mashaka, lakini simwambie mume wangu wala nini.
Ah. Mm.
Alitupeleka mahospitali mbalimbali, lakini bado lile tatizo lilikuwa limeshindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa sababu lile tatizo hata wale manesi nadhani walikuwa wanaogopa tu kuniambia, kwa sababu wanasemaga kwamba kansa ya kizazi inaweza ikatoa harufu mbaya.
Mm. Unaona hiyo?
Na kitu ambayo ilikuwa inatoka mimi kabisa ni maji maji inaibeba harufu mbaya.
Mbaya.
Sasa wakawa wananipa tu madawa, wakinipa madawa inatulia kwa muda.
Kumbuka ni tatizo la muda hiyo.
Ni tatizo la muda la miaka 18.
Sikiliza hiyo, tatizo la miaka 18.
Mtoto wangu wa tatu na 8. Kweli nilifunga na kuomba kwa ajili ya tatizo, lakini ikashindikana.
Ehe. Ikawa bado tu. Mm.
Naweza nikaomba kabisa na nikajua, najua kabisa hili tatizo halitokani na Mungu. Sababu nikifunga siku mbili tatu, nikikaa muda inajirudia. Nikienda hospitalini kwenda kutumia madawa, lile tatizo tena linajirudia.
Yeah.
Nimewashirikisha watumishi mbalimbali, lakini bado limegonga mwamba.
Na madaktari nao wanakusaidia lakini bado tu.
Naenda nachukua dawa na meza. Nikipewa muda kama nimepewa ni meza siku 14, siku ya 14 kweli inatulia.
Yeah.
Inatulia, nikishamaliza tu dawa na yenyewe inaanza. Lakini namshukuru Mungu.
Mm.
Wiki ile iliyopita nilikuwa nasema, mbona hii hali sioni
Unashangaa sasa baada ya maombi ya kugonga muhuri nikakugongea muhuri.
kabisa. Nashangaa nasema hapana, mbona hii hali sielewi
Ehe. Naomba ile muhuri.
mbona hii dalili sioni. Nikanyamaza hivyo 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 hivyo, wiki ya kwanza, wiki ya pili, nasema hivi ni kweli eti Mungu ameniponya?
Mm.
Maana kwenye ile karatasi nilikuwa nimeandika Mungu akaniponya ugonjwa ulioko ndani ya kizazi ambayo imeshindikana kuniona.
Hujaleta hiyo karatasi hapa eh?
Sijaleta.
Oh, maana tunataka tu
Mtumishi wa Mungu, nimepona.
Mpe Bwana Yesu makofi Bwana.
Yaani nimepona kabisa.
Kwa hiyo uliangalia wiki ya kwanza ukasema, mbona kama sioni?
Yaani ni kama sioni.
Alafu unajua kuna matatizo mengine sugu ambayo hata usipoona unajua labda inawezekana labda mimi nimetulia tu.
Kiukweli lile tatizo ni mume wangu tu ndiye anajua na mimi basi. Ni mume wangu tu ndiye anajua lile tatizo na mimi basi.
Ukaangalia wiki ya kwanza ya pili ndio ukasema itakuwa nimepona nini?
Sioni. Nikasema hapana, itabidi tu nikamshuhudie Mungu kwa sababu adui waka kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Mara nije nitulie kimya, baadaye lile tatizo nikafanyaje?
Ya, ikapata chance tena.
Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu kwa kuniponya.
Mpe Bwana Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Mbona sisikii jamani? Mbona kama una wivu fulani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miaka 10 mtu ana shida hiyo ya siri na anajaribu naye kupeleka maeneo tofauti tofauti kuhitaji uponyaji, lakini na watu wanajitahidi kumsaidia, sio kana kwamba wasaidii, yani wanajitahidi kumwombea, wanajitahidi kumsaidia wengine wale madaktari, lakini dawa imekuja kuwa hii hapa, muhuri ya Mungu aliye hai hii hapa.
Na nane.
Kwa hiyo Mungu amenipa Ufunuo 7 mstari wa 2.
Amen. Ndio.
Huyo malaika ananitumia sasa hivi mimi Tanzania na dunia nzima.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayeona hata kwenye mitandao, ukiona hii ni muhuri ya Mungu aliye hai, utasoma mwenyewe pale, Utakuja haraka sana nikutatulie shida yako.
Ndio. Yes.
Kansa ya kizazi. Wafikiri hiyo kitu na ni miaka yote hiyo. Na unajitahidi lakini bado. Lakini umegonga tu muhuri tayari. Mpe Bwana Yesu makofi.
Amen.